I hope unajua leo ni tarehe ngapi na tusisumbuane.
Najua.
Ni do imenileta hapa na ni do nataka. Ni sawa? Alafu new year resolution. Kila kitu ni wewe una take care mpaka penye mimi nalala. Si nilikuzalia? Si nilikuzalia? Nisikukumbushe duties zako. Haraka.
Fanya hivi, unajua nimeona pia siku hizi unanipima akili sana. Fanya hivi, nipatie mtoto niishi na yeye.
Wanani?
Kwa nini nikupatie rent? Pia mimi niko na nyumba.
Wanani?
Ni mtoto wako. Nipatie niishi na yeye.
Hey. Mhm. Ndio upeleke huo malaya wako.
Yes. Sijasema hivyo, nipatie mtoto niishi naye. Fanya hivi. Kama sio hivyo, unanisikiza venye nasema? Sisi wote ni wazazi.
Tafadhali, ni do imenileta. Ni do imenileta.
Ni do imekuleta na mimi pia sijasema tunafanya mbochi, mimi ni mzazi.
Amuda enda ku mwende ukafanya mtu wangu mbochi wenyu. Mm-mm.
Kwani wewe ufanye mtoto wetu mbochi?
Mm-mm. Mm-mm.
Ndajuaje ufanye mtoto wetu mbochi?
Mimi kenye najua kenye awe kenye najua ni ati ni do unipatie, hiyo ndio kitu imenileta hapa na hiyo ndio kitu imetushikanisha.
Ndajuaje huyu mtu unaishi na yeye amfanyi mbochi? Eh. Ehe. Basi mimi pia nasema ni hivi, tulizaa sisi wote wawili, si ndio? Kitu ifanyike ni hivi, mimi ndalipa school fees. Vitu mtu anahitaji ni four things: health, shelter, food and clothing.
Nilikutuma, nilikutuma nizalishe.
Tugawane mbili mbili. Shelter chukua ya mtoto, health chukua ya mtoto, mimi nichukue food na nichukue clothing.
Weka ukijua, kaa ukijua, kaa ukijua ile siku ulini approach ulijitwika mzigo.
Eh, my friend. Ah, sikujitwika mzigo, we are 50-50, we are co-parenting.
As long as as long as umeniona uchi, we ni mzazi wangu.
Wewe ni parent, mimi ni parent. Mimi ni mzazi wako juu nimekuona uchi, mimi ni mzazi wako.
Harakisha 24 hours.
Ukienda kuswim huko kwa swimming pool watu wakuone uchi unakuwa mzazi. Mimi ni wazazi wale watu wote nisaona uchi.